Yao.
E bana, hivi kikawaida ukiambiwa neno muziki mzuri unaelewa nini? Au good music ni muziki ulioiti sana au unaofanya vizuri au ni muziki unaopendwa? Nikone sio kesi, nitapata majibu mazuri sana kama nikimpa shavu mshikaji wangu Roma Mkatoliki atuambie. Hivi Roma, ukiambiwa unatakiwa kufanya muziki mzuri unaelewa nini mshikaji wangu?
Mziki mzuri ni ule ambao unaweza kugusa hisia zako wewe, unaweza kuamsha zile mishipa yako ya fahamu, mishipa yako ya damu ikakuamsha, ndio mziki mzuri. Ukitoa line, maana kuna wasanii sisi wa hip hop, kuna ule mtu anasema DJ hala, anazima beat, unachana akapela, zile akapela zinaamsha. Sio kila msanii anaweza kufanya vile. Kwa nini mimi niimbe akapela? Maneno yangu tu watu wote wanashangilia. Unadhani kwa nini? Kwa sababu maneno yana kitu, hayajawekwa mdundo. Lakini sasa kuna wengine sasa current wanataka waaminishe watu kwamba mziki mkali ni ule ambao una flow fulani, una beat fulani. Hao wenye flow na beat ni wakali na tunawasupport na tunawapenda na tunahitaji hicho kitu. Wazime beat, washane mistari yao, inaweza kuamsha hisia za watu. All in all, tusupport vyote. Anayefanya hip hop msupport, gospel msupport, nini msupport, hashtag shabiki. Kwa nini hashtag shabiki? Shabiki ndo aamue. Askofu, usipige nyimbo yangu redioni afu kaanza kuiconclude, wewe unasikilizwa na watu wengi, ukasema nyimbo ya Roma mbaya au nyimbo ya Roma nzuri. Ah bwana, Roma ameshia mkojo wake mkali hapo, unaitwa Viva Roma Viva na nini nini, imeisha.